Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika viwanja hivi, lengo na kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kilima ambacho ni kikubwa sana kwa yule ambaye atatamka, na uzito wake wa kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ni kuliko mbingu saba na ardhi saba zikiwekwa katika mizani. Na hii kilima kidogo ndio kinaingiza watu katika janna, na watu ambao wanakufuru wanakataa kukitamka wanaingia katika moto wa jahannam, ambao ni marejeo mabaya zaidi sana kwa mwanadamu yote kurejea kwenda katika moto. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya kabri. Namuomba Mwenyezi Mungu awape afya wale wote wagonjwa, awape afya. Aya kaka, mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Evans.
Evans, asante sana. Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Kwa niaba ya walimu, mimi leo ndio nimesimama.
Mimi niulize tu kuhusu hiyo kuhusu kusifu na mimi nielewe vizuri kuhusu kuabudu Mungu, kusifu Mungu na kushukuru Mungu. Nyiwe Waislamu wafanye hivyo? Ni maana Wakristo mimi nasikia unaona huko wanaimba na kusifu Mungu kwa ngoma, nderemo na vifijo na nyimbo kadha kadha wa kadha.
Naam.
Nyinyi Waislamu sijaona hilo jambo.
Katika Uislamu hilo jambo hakuna, kwa sababu katika amri za Mwenyezi Mungu hajatuwekea amri ya kuimba nyimbo. Katika amri ambazo Mwenyezi Mungu alizotuamrisha ni kumfanyia Mungu ibada, wala sio kubadilisha yale Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kwa mfano 22:78 Mwenyezi Mungu anatuambiaje katika Qur'an? 22:77 katika ibada yake Mwenyezi Mungu kuna utaratibu wake wa kumfanyia, sio kwa fikra ambazo wanadamu wamejiwekea wao wenyewe. Mungu ana utaratibu wake na namna anavyotaka aabudiwe. Sikiza Mungu anasemaje 22:77 Qur'an. Nataka uangalie vizuri Qur'an
Mshaona Korani? Mshaiona? Ndio hii. Hii Kiarabu, hii ni Kiswahili, sawa? Ni tafsiri hii, sawa eh? Hii ndio original. Inasema hivi Korani 22:78 nasema kwa nasoma 77, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
77. Naam. Naam.
Nasema hivi: enyi mlioamini, salini,
Naam. Katika sisi ibada yetu tunaambiwa kuna kitu inaitwa sala. Sala ni kubwa sana. Sasa katika sala kuna maagizo. Unapoingia katika kusali ndio unaona kuna kutawadha ndani yake. Na kuna nini sasa? Tunaambiwa tusalini, ehe.
rukuuni
Tunaambiwa tuna rukuu. Ukienda katika kusali una rukuu, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Una rukuu namna hivi, ehe.
na sujuduni.
Na tunasujudu, maana yake tunapeleka hiki kipaji cha uso mpaka chini ya ardhi. Unapeleka hivi Allahu Akbar, unaipeleka hii mpaka ardhi chini. Ehe.
Inaendelea kusema, na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu kufuzu.
Naam. Ehe. Angalia, tunaambiwa wakati unasujudu unapeleka uso chini, hapo ndipo unapomwabudu Mwenyezi Mungu. So kumwabudu Mungu sio vifijo na nderemo, hapana. Ni kupeleka uso wako mpaka chini ndio unafanya ibada. Ibada ni pale unapomwabudu Mungu anavyotaka Mungu, sio venye unavyotaka wewe. Sikiza hata Yesu anasemaje 4:10 kitabu cha Mathayo. Katika ibada. Maanake hiyo ndio ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameikubali na akaamrisha waja wake wamfanyie hiyo ibada. 4:10 Yesu anasemaje katika masuala ya ibada?
Inasema hivi, naomba uangalie hapa.
Naam, Mathayo.
Nasoma 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ehe. Naam. Ehe. Yesu naye anawaambia wale Banu Israeli, imeandikwa ya kwamba msujudie, maana yake unasujudu sampuli hii, msujudie Bwana Mungu wako, tena umwabudu yeye peke yake. Wakati unaingia katika sijida ndo unamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa eh? Na wale watu ambao hawafanyi sijida wanakataa amri ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha manabii wote, kwa sababu utaratibu wa Mwenyezi Mungu na ibada yake anawataka wanadamu wapeleke uso wao chini wamwabudu Mwenyezi Mungu. Na pale unapopeleka uso wako chini kuna alama huwa inatokea ambayo ni sijida inatokea hapa kwa ajili ya ile athari ya kusujudu kila wakati.
Na mitume wote wakifanya ibada walikuwa wakipeleka uso chini, sio kuimba ngoma ama nini, hapana. Hii ni kitu imeletwa kuentertain watu ili watu labda waone ni kama entertainment iko. Wakati wa kuabudu Mungu sio mambo ya entertainment, hapana, ni seriousness. Ibada inataka seriousness, sio mambo ya mchezo ati unasema mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata wale, hapana. Ibada inataka seriousness kwa sababu unajiunganisha na Mola wako. Ni maswala inahusiana na roho, na lazima ufanye vitendo, kwa sababu pale ni kunyenyekea mpaka kwa roho na mwili zote unanyenyekea, roho iwe safi na kila kitu. Unanipata vizuri eh? Na ukiona Waislamu wakifanya hii ibada ya kusujudu, si wao peke yako, hapana. Ilikuwa imeamriwa mpaka katika vitabu vya zamani, Qur'ani 48:29 Qur'ani. Sikiza vizuri, masuala ya ibada ni tofauti sana, na anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake bila kupita shortcut. 48:29 Qur'ani.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Korani 48 aya yake ni 29 inasema hivi: Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu
29. Naam. Sikiza, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Asante.
Utawaona wakiinama na kurukuu
Utawaona wakinama na kurukuu, wanarukuu namna hivi.
na kusujudu pamoja
Na wanasujudu pamoja, maanake wanapeleka paji ya uso mpaka chini pamoja, hakuna ati tajiri wala maskini.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake, na alama zao zi katika nyuso zao kwa taadhira adhari ya kusujudu.
Teremka. Asante. Wataathira athari. Unaona alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, athari ya kusujudu. Unaposujudu kila wakati namna hivi, ukiguzisha paji lako la uso chini, kunatokea alama iko hapa kwa ajili ya taathira ile ya kuzoea kupeleka uso chini. Nanipata sana? Malizia Qur'ani kwa taathira, athari ya kusujudu. Malizia usikie Qur'ani nasemaje. Hawa Waislamu walikuwa wanafanya hivi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hapo walikuwa pia wanafanya hivyo. Sikiza habari 48:29, malizia
48 au 48.
29 Qur'ani.
9.
Haya bado tujamaliza.
Nilikuwa nimetoka kidogo mwa
Taka ndio ajue mambo ya ibada si mchezo. Hii ni kitu inataka seriousness.
48 ndio hii.
29.
Haya. Nimalizie. Inasema hivi.
Alama zao zika mfano wa hawa Waislamu katika Taurati.
Katika Taurati
Taurati alipewa Nabii Musa alayhi salam. So Taurati ilikuja kabla Muhammad hajazaliwa. Taurati ilikuwa wakati wa Nabii Musa na ndio mfano wao. So wakati wa Taurati watu walikuwa wanapeleka uso chini. Malizia.
na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Na mfano wao katika Injili ya Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, imetajwa hivyo, na ndio nimekutolea ukaona kuna mahali Yesu anaambia watu wapeleke uso chini ili wamsujudie Mungu, alafu wanapata alama. Tena Biblia inasema wale watu watakuwa na hii alama siku ya mwisho. Sikiza, ndio wanaokolewa. Wanaokolewa namna gani? 9:4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anza 9:3.
Ufunuo wa Yohana
Sikiza, mambo ya ibada sio ile unarukaruka ati unatoa jasho nyingi, hapana. Mambo ya ibada inataka roho. Najua nyinyi mnaenda unachoka, unarukaruka, unajiangusha chini, hapana. Kwanza mimi unajua wakati nikiwa kule Roman Catholic, kama unajua kule nako nyimbo ni polepole, hazitaki mbio mbio. Si unajua kule tulikuwa tunazipiga tu polepole pole, na sadiki, na sadiki, mina sadiki, na sadiki kwa Mungu Baba. Sasa kule ni polepole, huku kwingine ni fujo na vigeregere, so unajua hivyo. So Catholic walikuwa wanapiga polepole. Sasa nilikuwa nazipiga nadhani ndio nimeshafika mambo ya kiroho. Bado sikiza habari 9:3.
9:3, Ufunuo wa Yohana inasema hivi.
Naam.
Na nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
Sikiza, kuna nzige wanatoka siku ya mwisho ambao wanang'ata watu. Sikiza habari.
Wakaambiwa,
Wakaambiwa wale nzige,
msiwadhuru majani
msije mkadhuru majani, hii majani ya nchi hii.
ya nchi
Ukipata na majani, wale nzige wanapewa oda na Mungu, msidhuru majani ya nchi.
wala kitu chochote kilicho kibichi.
Wala mti wowote, ila watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya uso zao.
Unasikia, kuna watu ambao hawana muhuri ya Mungu katika vipaji vya uso yao, na hii muhuri ya Mungu unaipata katika vipaji vya uso wako ni kwa ajili ya taathira ya kumwabudu Mungu zaidi. Inaitwa sijida, unaipata hapa hivi
Mbona wewe Oh.
uyoni. Lazima ukipeleka kwa ajili ya taathira, athari ya kusujudu unapata. Na nipata vizuri eh? So Mungu anawaambia wale nzige wasiwadhuru watu isipokuwa wale watu ambao hawana hiyo sijida, maanake hawamsujudi Mungu. Wao kazi yao ni kupiga labda ngoma alafu wanaenda wanapumzika.
22.
Unapata vizuri? Sasa ibada lazima upeleke uso chini. So hiyo ndio ibada. Ibada ya ngoma haimo kabisa. Hiyo ni entertainment. Ndio unaona akija rais lazima atafutiwe. Akuja kwanza rais wa siku hizi ndio hawana hizo ngoma. Wakati wa Moi sisi tukiwa vijana wadogo tulikuwa Moi akipita mnakaa huko barabarani mnamuimbia nyimbo. Wewe unakumbuka labda. Moi akipita lazima tumuimbie Kenya nchi yetu tunaipenda. Moi akipita anafurahi anasema vijana nunulia ng'ombe. Anatoa pesa tunachinjua ng'ombe tukiwa shule na nini. Anapata vizuri. Sasa rais wanafurahi kwa nyimbo, lakini Mungu anataka ibada. Mungu hahitaji nyimbo, anataka ibada ya kumwabudu. 22:9 Ufunuo. Alafu ulete swali lingine.
22 9 Ufunuo inasema hivi: nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikayo maneno ya kitabu hiki, wamsujudie Mungu.
Ehe. Mimi na ndugu zako. Ehe. Ehe. Na yeyote anayeshika maneno ya Biblia amsujudie Mungu, maanake upeleke kipaji chako cha uso mpaka chini kumsujudia Mungu. Hii inaitwa humbleness, yani unajinyenyekeza kwa Mungu. Binadamu hauwezi pata binadamu anakuambia nisujudie, lakini polisi wakija watasema piga magoti chini, piga magoti chini. Ama mwalimu ukienda kwa shule piga magoti chini, lakini hawezi kuambia nipelekee uso chini, kwa sababu anajua hii ya kupeleka uso chini hii ni ya Mungu, ni ibada inayomhusiana na Mungu. Mungu ameweka unique ibada yake. Sio mimi na wewe tukae tujadiliane tutaabudu Mungu kwa njia gani. Hapana, Mungu asaweka njia zake za kumfanyia ibada.
Kwa hivyo hii kitabu cha kuna kitabu cha Biblia hapa.
Naam.
Ni kitabu cha nasemanga Songs of Songs ama ni wimbo wa Solomon, Suleiman ama ni wimbo wa Solomon.
Msemaji,
Hiyo ni wimbo ya Suleimani. Nyimbo zake anapiga tu muziki yake, alikuwa ni kiongozi tu labda.
walikuwa wamekubaliwa.
Anapiga tu labda mambo yake, ndio hiyo. Na ndio nikakwambia hiyo inahitajika kwa viongozi. Kiongozi akija hapa, tutamwimbia vizuri sana nyimbo.
Walikuwa wamekubaliwa.
Hata saa hii akija MCA namwimbia nyimbo ndio atatoa kakitu. Lakini hatuwezi mfanyia ibada kupeleka uso chini, hapana. Lakini nyimbo tunamwimbia sana, we MCA tawala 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 tawala. Rais wetu ndio hiyo hiyo tutampigia, lakini ikifika kwa Mungu ni ibada, alafu inataka seriousness ibada. Haitaki mambo ya kujigamba, kupiga mayoye. Tena sisi tumeamrishwa hata katika ibada. Ndio unaona msikitini hakuna hata fujo, utasikia Allahu Akbar. Ibada pole pole, utaratibu, haina hapana, pole pole, kwa sababu ibada kuconnect na Mungu haitaki fujo. Na hata Yesu ndio anasema ingia katika nyumba yako ya siri na Mungu atakuja kabla hujamuomba, anajua kile unachotaka, kwa sababu Mungu anakuangalia roho ndani.
Katika dini ya Kristo kuna pale tunaita mahali patakatifu pa kuabudia Mungu.
Naam. Naam.
Tuseme kwa kanisa wametenga mahali kama tuseme ni altar, madhabahu.
Naam.
Nyi Waislamu mnayo?
Sisi vitu kama madhabahu sijapata katika Uislamu. Sisi Waislamu tuna mahali ardhi yote tumefanyiwa kwanza ni takatifu. Ardhi yote mahali unafanya ibada takatifu. Hata hapa nikiweka mkeka, Allah anakusikiza ibada yako hapa. Sio lazima nikimbie kwa msikiti. Hapa ukiweka ibada, msikiti ukiwa karibu uende kwa msikiti, kwa sababu sala ya jamaa thawabu zake ziko juu. Lakini nikiwa niko hapa na hakuna msikiti, niweke tu mkeka hapa ni swali. Na hata nikose mkeka, maadamu hakujakojolewa, hakuja watu hawajafanya haja, niabudu hapa, Mungu ananisikia.
Kwa hivyo hamna mahali mnasema altari ama nini?
Katika msikiti hakuna mambo ya altari wala nini, hakuna.
Pale mbele tu ni mimbar iko mahali ambaye khatibu anasimama, anapanda kwa mimbar, khatibu akimaliza anashuka kwa mimbar, anakaa kwa pale nini, anakuwa floor moja, anaangalia mbele, zote tunaangalia mbele, imamu anatuongoza katika ibada. Inaitwa mimbar. Mimbar ni ilikuwa inatumika na manabii wote, walikuwa wanasimama wanatoa hutuba kwa watu, wakimaliza wanashuka, alafu wanaangalia mbele. Msikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na nyumba ya Mwenyezi Mungu takatifu. 72:18 Qur'an. So ukiingia tu msikiti, iwe umeswali pale kwa kona ama yote, msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na ardhi yote pia Mungu ametufanyia wasaa na ametufanyia tufanye ibada. Hauna kitu ya kusema ati sikufanya ibada ati kwa sababu msikiti ilikuwa mbali. Hapana, hapo hapo huko unafanya ibada, Mungu anakusikia. Na sio lazima ati uwekelewe mikono ati uombewe, hapana. Mungu anakusikia. Sio ati Mungu kuna watu wamechagua special ati hao ndio anawasikia, hapana. Mungu anasikia. Hata huo umefanya makosa gani, urudi kwa Mungu, tubu kwa Mungu, anakusikia wewe. Sio ati unaona kama fulani ndio msafi sana ati niwacha yeye aniombee, hapana. Wewe mwenyewe jipeleke mbele ya Allah. Wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kama umefanya makosa, tubu kwa Mungu na umwambie sitarudia haya. Lakini sio udanganywe na mtu ati kuna mtu special huyo tu ndio anakuombea. Kwani yeye ndio alikuanga na Mungu tu akaongea naye? Hapana, wewe pia Mungu anakusikia. Sikiza 78:18 Qur'an.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Korani 72:18 inasema hivi: na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
72:18. Naam.
Nikimalizia basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Unasikia? So misikiti yote unaambiwa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. So ukipata msikiti unaingia, ni sehemu ambayo takatifu, ni sehemu unamwabudu Mwenyezi Mungu, unaenda kufanya ibada. Sisi hatuna ati madhabahu sijui nini, sijui ati huwezi kanyaga hapa kwa madhabahu, sijui tengeneza madhabahu. Hapana. Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu amefanya dini wepesi. Unaenda unafanya ibada, lakini huwezi kufanya ibada kama hujasoma. Hiyo tofauti na nyinyi, ndio tofauti ya Uislamu. Hauwezi kumwabudu Mungu kama hujamjua Mungu. So kitu ya kwanza mtume anaambiwa ikra, soma, usome umjue Mungu. Mungu anataka kuabudiwa kwa njia gani? Na ndio unaona katika Uislamu, Uislamu upendi wajinga. Watu wote wanaambiwa wasome ndio wajue dini yao, kwa sababu unapojua dini yako ni ngumu sana mtu kukudanganya. Lakini kama hujui dini, mtu atakudanganya. Kwa mfano, mimi nilikuwa Roman Catholic wakati hiyo. Tulikuwa ukienda kuuliza uliza swali unaambiwa wewe huwezi elewa Biblia mpaka uwe na roho. Nilikuwa nashangaa najiuliza, kwani huyu roho anabagua watu, anaenda kwa watu tu specific? Nikajua kumbe ni mtego. Anajua ukisoma utajua. Na mtu aliyesoma, wanasemanga mjinga akierefuka mwerefu huwa
Yuko mashakani.
Sasa wanajua wewe ukierefuka, yeye atatoa wapi unga ya jioni? Sasa lazima akuweke wewe ukae katika blind, yani wewe huwezi ona mbele, ili yeye awe ndio anakuongoza kila wakati. Katika Uislamu tunaenda kwa msikiti, unaweza pata kijana saizi hii miaka 7 ama miaka 10 anaambiwa ndio ataswalisha, kwa sababu amehifadhi Qur'ani na anaswalisha vizuri sana. Naweza enda ukapata mzee ndio anaongoza, kijana wa makamu ndio anaongoza, kwa sababu dini inaongozwa na elimu, kulingana na ule mtu ako na elimu kumzidi huyu.
Kwa hivyo Waislamu, mtu akijiunga na nyinyi lazima aingie darasani.
Lazima hiyo nayo kusoma ni lazima katika Uislamu.
Afunze.
Lazima na ndio tumefanyiwa wepesi katika Uislamu, kufunzwa dini ni free. Na inafanyiwa wepesi kama hapa Mukuru kwa Reuben tunafunza wanawake free, wanaume free. Na sio ati uanze asubuhi mpaka jioni, hapana. Masaa mawili imetosa ama lisali moja. Kama wewe unatokea kazi saa 10, unaingia saa 11 mpaka saa 12, umesoma 1 hour. Kwa sababu kwanza unajua zile basics, unajua namna ya kujitwahirisha, unajua Mungu anahitaji nini, nini Mungu hataki. Sio kila wakati unaambiwa tu na wewe unasema naam, naam. Hiyo itakuwa ni kama kondoo. Kondoo ndio ikiona ukiweka kamba alafu kondoo ya kwanza iruke alafu uondoe ile kamba, hizi zingine zote zinakuja zikiruka kwa sababu ziliona ya kwanza inaruka. Katika Uislamu sio hivyo. Katika Uislamu uko na akili, Mungu amekupa akili, lazima usome ujue. Ukisikia hata imamu ameenda kombo kidogo, unamwambia hapana, we imamu, hii mambo umetoa wapi? Wapi imeandikwa? Unaona, anarudi kwa line. Napata vizuri, kwa sababu binadamu anaweza teleza, lakini nyinyi mkifuata tu kiongozi, ndio unaona kama ule wa Shakahola alifanikiwa kuambia watu wafunge mpaka wakufe, kwa sababu anajua hao watu hawajasoma, hawatamuuliza swali yoyote.
Lakini njoo kwa Waislamu ulete mambo ambayo haiko kwa dini. Mtu anakuangalia na kuuliza, hebu nipe hiyo kitabu ni gani nikasome. So lazima kusoma.
Haya, sisi Wakristo tunamfahamu Yesu, nyinyi Waislamu mnamfahamu Muhammad.
Naam. Naam.
Je, pia sisi Wakristo tunamfahamu Muhammad pia sisi kwamba ni kiongozi wenyu.
Naam. Naam.
Je, mnamfahamu Yesu?
Asante, swali nzuri sana. Je, sisi Waislamu tunamfahamu Yesu? Qur'ani 3:45 tumwanzie hapo, kwa sababu Yesu ni Muislamu ndugu yetu, tutakosaje kumfahamu?
Yesu ni Muislamu?
Una habari? Tulia hapa hapa, si umeuliza, usiende, tulia hapa hapa. Wewe umeniuliza nyinyi Waislamu mnamfahamu Yesu? Sasa Qur'ani 3:45. Sikiza habari za Isa ibn Maryam, habari zake. Kwa nini nimekuambia tunamfahamu Yesu? Kumfahamu Yesu tunafahamu mpaka nyanyake, tunafahamu babu yake. Kabla Yesu hajazaliwa tunafahamu babu yake.
Yesu alikuwa na babu.
Yesu alikuwa na babu. Babu aliye mama. Tulia kwanza nimalize na huyu, alafu tulia nimalize na huyu, alafu utauliza. Yeye ameniuliza swali yake ndo namaliza. Umeniuliza kama sisi Waislamu tunamfahamu Yesu.
Yesu.
Wacha nimalizane naye alafu nakupa nafasi yako. Qur'ani 3:33. Kwa nini nimekuambia kwanza tunafahamu alafu sasa nikuje kwa Yesu tumalize? 3:33 Qur'ani.
Inasema Korani 3:33.
Angalia hapa na macho yako.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imran babake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariam.
Naam. Naam. Unasikia Mariamu alikuwa na wazazi wake. Mariamu hakuanguka kutoka juu pap, hapana, alikuwa na wazazi wake Mariam. Anaitwa Mariam binti Imran. Yaani Mariamu msichana wa mzee anaitwa Imran. So Mariamu ndio alimzaa Yesu. So babu ya Yesu atakuwa ni mzee Imran kwa sababu ndio babake Mariamu. Sawa, watoto wako babu yake ni ule babako aliyekuzaa. Ndio anakuwa babu ya watoto wa naye Yesu babu yake atakuwa ni baba aliyezaa mamake.
Mtoto wangu.
Pata vizuri eh? Ndio nikakwambia tunamjua sana. Sasa enda 45 sikiliza habari zake sasa.
Haya, pata habari sasa.
Tunamjua vizuri sasa.
Tuingia katika news kamili.
Naam.
Haya, inasema hivi 45 inasema inasema nakumbukeni waliposema malaika, Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. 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 Neno.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Unasikia habari? Mariamu anaambiwa utazaa mtoto bila ya mwanaume. Hii ni Qur'an, sio Biblia. Anaambiwa wewe Mariamu utazaa mtoto bila ya mwanaume. Lakini Mungu atasema kun fayakun, zaa unazaa bila kuingiliwa. Sikiza habari.
mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Naam. Asante.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Asante. Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nipataje mtoto na hali mtu yeyote hakuniguza?
Asante.
Akasema Mola wake, ndivyo hivyo, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi linakuwa.
Malizia.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika, kujua elimu ya Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Unasikia, Mungu atamfanya huyu mtoto akizaliwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Sasa hii jambo lilikuja likatimia Qur'ani 19:88. Nikwambia 19 16 nianzie. Nilikwambia tunamjua vizuri Bwana Yesu anaitwa Isa ibn Maryam, jina yake original. Sikiza habari sasa eh.
Inasema hivi 19:19 Korani 19:16 inasema hivi na mtaje Mariamu kitabuni humu
Angalia 19. Naam. Sikiza, anaambiwa na mtaje Maryam kitabuni hii ya Qur'ani. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa mtaje Mariamu katika Qur'ani.
alipojitenga na jamaa zake,
Mariamu alijitenga na jamaa zake.
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, Na akaweka pasia kujikinga nao.
Asante. Kujikinga nao. Sikiza, Mariamu alipoingia kwa msikiti akaweka pasia kujikinga nao. Kujikinga na akina nani? Wanaume. Mwanamke msikiti kama ijagawanywa, akiingia tunawekanga pasia, wanawake wanakuwa pande yao, wanaume pande yao, lakini kiongozi ni mmoja, ni mwanaume. Pata vizuri eh? Kulingana na utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu. Na tukienda kuswali kama Idi, sasa tunaingia Dhuruhija. Dhuruhija kuna wakati inafika tunachinja. Tukienda kuchinja, kuna sherehe tunafanyanga asubuhi kuswali swala ya Idi. Wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele na kiongozi anakuwa ni mwanaume, kwa sababu ndio utaratibu Mungu aliyoweka. Malizia.
Inasema, na tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibril, akajimidhilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Aha. Kwake. Aha.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Eh. Eh. Aha. Aha.
Ikiwa wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi ondoka, enda zako.
Eh. Aha.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Aha. Ili unasikia malaika anamwambia mimi nimekuja ili nikupe mwana mtakatifu wewe nani Mariam. Nasikia eh? Ehe. Eh.
Akasema, nawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yeyote kwa njia ya halali?
Naam. Unasikia Mariamu anauliza nitapataje mtoto hali sijalala na mwanaume? Kwa sababu wanadamu wanavyojua ili mwanamke apate mtoto lazima alale na mwanaume. Malizia.
Wala si, mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Wala Mariamu anasema mimi sio mwanamke mwenye kufanya zinaa zinaa. Dakika moja tu ipite. Sio mwanamke mwenye kufanya zinaa. Ehe. Wala mimi sio mwanamke.
Malaika mwenye kuzini.
Asante.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi.
Eh. Lakini awe tulia sasa. Huyu Yesu kuzaliwa kumbe bila baba na ana mama, Mungu anasema ni muujiza ambao umetoka kwa Mungu, kwa sababu wanadamu wamezoea mwanadamu ili apatikane lazima kupatikane ya kiume na ya kike, lakini Mungu anasema sisi tunafanya muujiza kwa wanadamu wajue Mungu ana uwezo kupindukia namna wanavyofikiria. Pata vizuri eh? Sasa sikiza habari zake za mwisho alafu nikupe maiki. 19 hiyo hiyo 30.
19:30
Angalia hapa. Ndio nikwambia tunamjua vizuri.
naingia hapo.
Umeniuliza tunamjua Yesu namna gani? 30 sasa.
Yule mtoto akasema,
Yesu alizungumza akiwa mtoto mdogo akasema kitu gani?
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Ehe. Yesu anasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
amenipa kitabu na amenifanya nabii
Yaani Mungu amenipa mimi Yesu kitabu. Yesu alipewa kitabu inaitwa Injili. Na Yesu anasema Mungu amenifanya mimi Yesu kuwa nabii. Malizia.
na amenifanya barikiwa popote nilipo.
Tena Yesu alikuwa ni mtu amebarikiwa na Mungu popote alipokuwa. Ehe.
Na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai.
Sala madam. Kumbe Yesu alikuwa akiswali na amehusiwa kutoa zaka maadamu yuko hai. Na hapa ndio tunadifa na watu wanaitwa wachungaji. Wao wanataka wapewe, lakini Yesu anasema hata mimi naruhusiwa kutoa, kupatia wale ambao hawajiwezi. Sio arundikizwe vitu, na ndio unaona maisha yake yote hajaichangisha mtu. Malizia.
Na amenihusia kufanya mema mama yangu, kumfanyia mema mama yangu,
Anasema nimehusiwa kufanya mema kwa mama yangu, kutii wazazi wake. Sikiza habari.
wala kunifanya niwe jeuri muovu.
Aha.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Siku na siku. Tulia. Teremka. Aha. Huyu
Huyu ndiyo Isa bin Mariam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndio maneno ya ukweli kumuhusu.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Ambao kuna watu wanafanya shaka, wanasema mtu hawezi zaliwa bila akiwa hana baba, lazima awe babake ni Mungu. So tunamjua vizuri, ndio nikakwambia tunamjua in and out. Hatufuatangi kitu kabla hatujakisoma na kukielewa.
Oh, kwa hivyo niulize swali lingine.
Kama uko na swali lingine ama una nichukue maswali mengine.
Swali la pili. Sasa nikisema Muhammad yeye alizaliwa na baba na mama, sio?
Kabisa. 100%. Babake anaitwa Abdalla, mamake Amina.
Lakini Yesu alizaliwa na mama bila baba.
Bila baba, muujiza ya Mungu.
So tukisema Wakristo wanaabudu Mungu kupitia kwa Yesu Kristo na Waislamu wanaabudu Mungu kupitia kwa Islamu, niseme Waislamu ndio wamepotea, kuna ubaya?
Naam. Kwanza, kitu ya kwanza, sisi hatuabudu Mungu kupitia kwa Muhammad. Ni makosa. Tunaabudu Mungu direct.
Huyu Muhammad mnamtaja kwa njia gani?
Muhammad tunamtaja kwa njia hii 21:107 Qur'an. Huwezi abudu Mungu ukipitia kwa mtu, inakuwa ni ushirikina. Wewe ni mshirikina. Mshirikina ni yule anayemshirikisha Mungu na kitu chochote. Inafaa kuabudu Mungu direct. Mungu anakujua, nenda kwa Mungu jitetee. Manabii wanatufunza namna ya kuabudu Mungu direct. Sikiza, Muhammad tunamtaja kwa namna hii. Muonyeshe hapa 21:107 fafanuzi yake aone.
Inasema hivi, fafanuzi wake inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake na taifa lake tu.
Aha. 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 Aha.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepelekwa, ndiye aliyepewa utukufu na kupelekwa kwa watu wote.
Aha. Unasikia? Muhammad tunamtaja kwa sababu yeye ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Mungu anaposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, lilalamin kwa ajili ya watu wote. So mimi kama Mkikuyu sikuwa na nabii ametumwa kwangu. Yesu katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa mimi sikuwa mwana wa Israeli, lakini Muhammad alipokuja katumwa kwa ajili ya wanadamu wote, ili tusije kwa Mungu tukaleta hoja tukasema hatukutumiwa nabii. Ndio nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaletwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu wote. Yeye sio Mungu, yeye ni nani? 18:110 Qur'an. Sikiza habari. Muhammad si Mungu, kimwabudu unaenda motoni. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tofauti yake na sisi kapewa utume. Kaleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu na akatuhusudia tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha. Safiri.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Angalia vizuri.
Korani 18 aya yake ni ya 1 na 10.
Naam.
Muhammad si Mungu, sikia. Inasema hivi, waambie, waambie, tunakwambia sasa saa hizi.
Aha. Aha.
Bila shaka mimi ni mwanadamu kama nyinyi,
Aha. Sikiza, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa atuambie yeye ni binadamu kama sisi, kwa sababu amezaliwa na baba na mama na nini, yeye ni binadamu. Malizia.
isipokuwa nimeletewa wahi tu.
Isipokuwa tofauti yake na sisi, analetewa revelation na nabii, analetewa revelation na malaika Jibrili kutoka kwa Mungu. Malizia.
Ndiyo tofauti yangu.
Telemka.
Nimeletewa wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sikiza, analetewa ufunuo ya kwamba Mungu wetu tunayefaa kumwabudu ni Mungu mmoja peke yake. Hiyo ndio tofauti. Yeye ni mtume, analetewa ufunuo, anaambiwa nendia watu wamwabudu Mungu, wasikuabudu wewe. So Muhammad hajasema abudiwe, alituambia tumwabudu Mungu. 17:22 Qur'an.
Haya, Korani 17
Malizane na yeye. Sasa na Yesu pia ndakuonyesha, yeye pia ameletewa ufunuo na yeye anaambia watu wamwabudu Mungu. Manabii wote ndio kauli yao. Hakuna nabii aliyekuja akaambia watu niabudu ni mimi badala ya Mungu, hapana. Sikiza habari.
inasema hivi, 17:22 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru.
Aha. Naam. Naam. Aha. Naam. Naam. Naam.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu.
Na Mola wako. Aha. Mungu amehukumu tusiabudu yoyote isipokuwa Mungu peke yake. Usije ukaabudu yoyote, abudu Mwenyezi Mungu peke yake. Yesu naye alisemaje? 5:73 Qur'ani.
5:73.
Anza 5:72.
5:72.
Sikiza maneno ya Yesu naye kwa kinywa chake anasema.
Haya, 72 inasema
Sikiza vitu namna vinavyokuja.
inasema bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Mariam,
Aha. Aha. Malizia.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Aha. Na hali ya kuwa Yesu alisema ndio anaitwa Masihi,
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wenu na Mola wenu, Mola wangu, Mola wangu na Mola wenu.
enyi wana wa Israeli, aha. Mola wenu na sikiza, Yesu anawaambia watu abuduni Mungu wenu na Mungu wangu, Mungu mmoja mumwabudu, sio mimi mniabudu. Hakuna mahali nabii alisema abudiwe yeye.
Nimesema hivi, swali yangu kulielewa.
Naam.
Niliuliza mnaabudu Mungu kupitia, yani tuseme kama Muhammad ndiye aliwafanya nyinyi Waislamu kumfahamu Mungu, si ndio?
Mtume Muhammad ametufanya tufahamu Mungu, lakini hatuabudu Mungu kupitia yeye.
Mungu.
Kupitia yeye itakuwa ni shiriki, na uwezi abudu Mungu kupitia Yesu itakuwa ni shiriki. Unafaa kuabudu Mungu peke yake. Nabii anapokufunza anakuambia abudu Mungu, anakupa utaratibu wa kumwabudu Mungu. Njia ya kuabudu Mungu ni hivi na hivi na hivi.
Nanichanganya.
Unachanganyikiwa sehemu gani? Ndio nilikuwa nataka nijue, tuichanganywe tuende kwa swali.
Njia ya kuabudu Mungu ni kupitia kwa Muhammad. Sababu nyinyi mlifuata Muhammad, nyao za Muhammad.
Njia ya kuabudu Mungu, sikiza, njia ya kuabudu Mungu ni kupitia manabii wote. Musa wakati wake ndio watu wa Israeli walijua namna ya kuabudu Mungu kupitia Musa, anawaambia abudu Mungu kwa njia hii na hii. Wakati wa Yesu watu waliabudu Mungu kwa sababu Yesu aliwafunza njia ya kuabudu Mungu ni hii na hii. Wakati huu ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza kuabudu Mungu ni hivi na hivi na hivi. Wala wao hawakusema waabudiwe, wao ni kutuonyesha abuduni hivi, na hawakuenda kando. Vyenye Musa alisema ndio Muhammad amesema, ndio Yesu alisema, ndio wanabii wote walisema, kwa sababu njia ya Mungu ni moja, sio mbili. Ya pili ni ya kwenda motoni.
Na hapo mwanzo kabla huyu Yesu akuje, hapo mwanzo tulikuwa na dini ngapi?
Naam. Hapo mwanzo kabla Yesu akuje tulikuwa na Nabii Musa alayhi salam.
Tulikuwa na dini ngapi?
Ilikuwa ni moja. Ilikuwa ni moja. Hiyo dini moja 19 10:19 Quran.
10:19 Korani
Dini ilikuwa moja tu. Dini sio mingi. Hizi zingine zote ngoma tu watu wameunda zao. Dini ni moja. Mungu ni mmoja, njia yake ni moja, sio mbili. 10:19 Quran.
inasema hivi, Korani 10:19, wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafuata dini ya haki.
Aha. Naam. Aha. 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 Wote walikuwa wanafuata dini moja ya haki huko zamani. Hiyo dini moja ya haki gani? 3:19 Quran. Dini ilikuwa ni moja tu.
3:19 Korani. Leo kwa darasa
3:19 Quran.
inasema hivi,
Aha.
inasema tatu, oh sorry.
3:19 Surah Al-Imran.
Pole mwalimu wangu. Okay, nilikuwa nimeenda kwingine.
3:19 Quran.
3:19.
Quran. Dini ni moja tu, na haijapatikana dini nyingine duniani. Hiyo hiyo moja tu imebaki.
Inasema hivi, inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Bila wasiwasi. Bas dini ni moja, ni ya Uislamu peke yake, hakuna ingine. Na kama uko na dini nyingine imetajwa kwa kitabu kingine chochote, nitolee apart from Islam. Uislamu ndio Mungu anasema ndio dini ya haki mbele yake.
Na Warumi.
Kama kuna dini nyingine, hakuna dini inaitwa Warumi. Warumi ni watu.
Hii dini nisikia Warumi walikuwa na wako na dini yao tofauti, ndio wakuja wakatunga hii dini, unasikia Wakatoliki.
Warumi walikuwa ni wapagani tu, wanafanya upagani wao. Hakuna dini inaitwa Warumi. Warumi ni watu ambao wanaishi Roma. Ni watu. Na zamani nikiwa Roman Catholic nilijua kumbe mimi nasema ni raia mzuri wa Rumi. Nikajua hapa kumbe sio dini, ni raia mzuri wa Rumi. Ndio wanaitwa wa Roman Catholic. Roman, unaona ile Roman iko pale, Warumi kwa Kiswahili. Sasa wewe unajiita raia mzuri wa Rumi, sio dini. Dini ni moja ya Uislamu.
Hizi zingine tunaziona.
Kama kuna dini yoyote, kama hiyo ni kuona umeona, je, kuna vitabu inasema kuna hiyo dini? Kwa mfano wewe umesema Mkristo, si ndio? Je, Biblia inatambua kuna dini inaitwa Ukristo?
Kwa hivyo unasema sisi Wakristo tumepotea.
Sio mimi nasema. Unajua usiniweke vitabu ndio nataka unipe evidence.
Sababu nakuulize.
Unajua ukiniambia mimi nimekuambia dini na nikakutolea ushahidi. Sawa, wewe ukaniambia ni Mkristo. Je, kuna dini inayoitwa Ukristo iko mahali popote?
Sijaona.
Kama hujaona, mbona unafuata kitu hamna?
Utakuja kuuliza, wacha nimalize yangu ya mwisho.
Kaka anakuomba nini, uwe na nidhamu kidogo tu amalize, usije ukamdharau bana.
Nina moja.
Tena amekuambia uwe na subra. Ni Mkristo, anataka kuelewa, so lazima umpatie heshima yake.
Swali ni hii. Swali ni hii. Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Naam.
Kwa hivyo tuseme Yesu Kristo alikuja kwa wana wa Israeli.
Yesu alikuja kwa wana wa Israeli 13:23 Matendo ya Mitume, sio akili yetu. Msomee 13:23, ni ahadi ya Mungu alitimiza. Unaona eh? Ni vitu vimeandikwa, sio story ya watu kupiga. Unajua story ya kichwa inakuwa ni story ya jaba. Na unaona jaba imefungwa huko Mombasa na Kilifi. Kwa sababu wameona hii story ya jaba inakuwa nyingi, watu wanakuwa wazimu, wanaenda wanafungiwa katika hii rehabilitation. Na wamefanya vizuri kuondoa hizi vitu ya mogoka na nini, kwa sababu inaharibu vijana. Sikiza 3:13-23 Matendo ya Mitume, msomee.
Niko huko kabisa kabisa. Matendo ya Mitume, The Acts of Apostles 13:23 inasema hivi, katika uzao huo
Rudia vizuri, angalia hizo nini.
Katika uzao wake mtu huyo
Asante. Aha.
Mungu.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Aha. Mungu amewaletea Israeli mwokozi. Malizia.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Aha. Unaona, sio story ya jaba, inasema ni ahadi ya Mungu. Alikuwa amewaahidi wana wa Israeli atawaletea mwokozi na akawaletea na ikaandikwa. Sasa huwezi kudistribute hiyo kitabu ama uitupanishe hivyo, hapana. Ni ahadi ilikuwa, na wanasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. So Mungu akikuahidi anakutimizia. Aliwaahidi Waisraeli atawaletea kiongozi wao na akawaletea ambao ni Isa ibn Maryam, akamlete kwa Banu Israeli. Na wewe na mimi akatuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamlete kwa ajili ya watu wote.
Kwa hiyo sisi wa Kenya tunafaa tuabudu Muhammad.
Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Nyinyi wa Kenya inafaa kuabudu Mungu, lakini mtume wetu dini ni ya Uislamu.
Tuabudu dini Islam.
Uislamu manake ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. Alafu mtume wetu sisi wa Kenya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani 7:158. Sikiza habari.
Mstari yako mzuri
25 51 Qur'ani.
51. Haya, Korani 25:51.
Angalia hapa sasa. Huyu ndio nabii wa watu wote.
Nataka uangalie sasa hapa. Angalia mambo hapa.
25:51.
25:51. Haya, angalia. Tuko hapa eh? Inasema hivi. Anasema hivi, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji muonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Asante. Asante. Basi huyu ameletwa kwa ajili ya watu wote, na ndio naona katika Uislamu haijalishi kama sura yangu ni nyeusi hivi unavyoniona nikienda kwa Mwarabu niwe niko na elimu kumuliko, mimi ndio nitaongoza ibada. Na nikienda hata kwa nani niwe katika front line, siwezi tolewa ati hapana wewe ufai, hapana, kwa sababu anaheshimika ni yule mcha Mungu zaidi, na mcha Mungu iko katika hapa, atakwa huna hapa, iko katika roho. Anayejua ni Allah peke yake, ndio anajua huyu mcha Mungu, huyu sio mcha Mungu, anayejua ni Mungu. Hiyo ni siri baina ya mja na Mola wake. So sisi katika Uislamu tunawekwa level moja, maadamu wewe umetamka la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah, basi wewe unakuwa ni Muislamu. Haijalishi cheo chako kiko namna gani ama vipi, unatritiwa wewe ni Muislamu, ndugu yetu katika Uislamu. So karibu sana katika Uislamu, usipoteze muda umo nje. Karibu katika Uislamu, dini ambayo haina uzito umewekewa.
Sasa niulize, kwa hivyo Wakenya wote wajiunge na Uislamu.
Wakenya wote wajiunge na Uislamu, tena free of charge, hakuna mambo ya kulipishwa. Wakenya wote tunawahusia wajiunge na Uislamu, tena free of charge, hakuna mambo ya kulipishwa, hakuna membership card, hakuna nini. Ni unakuwa Muislamu unatamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwa sababu ndio dini Mwenyezi Mungu anasemaje? 6:26 Qur'an. Nichukue swali ya kaka, naona ana maswali mingi, naona ako na nini.
Haya, inasema hivi.
6:26, sikiza habari. Aha.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu tena Mungu anakuambia Uislamu ndio dini ya Mola wako iliyonyoka, yani haina kona kona Uislamu. Nampata vizuri? Haina kona kona. Kama juzi nimeona mchungaji mwingine analetewa sijui trust pale kwa church, sijui kama uliona. Wewe unacheka kwa sababu ni kitu tumeona hiyo. Imejaa kwa mitandao, hatutaki tukumtaja, lakini imefika mpaka ni mchezo. Si watu wanajua, aliletewa tu, tena analetewa pale unasema sijui ati madhabahu. Tena analetewa na msichana anaambiwa tumia tumia hii usipate ukimwi. Maana yake anajua. Najua hatutaki kutaja, hizi ni vitu viko hapa Kenya, wale wako wanajua hizi vitu viko, sio story. Unanipata vizuri? So watu wamefanya mchezo kwa sababu wamejua hapa ni mchezo tu na kuingiza mfuko na kunona. Yaani wewe unakulia watu wengine jasho yao, alafu una nini? Ukiuliza mtu wapi unaambiwa utoe, anakuanza kukuzungusha. Wewe huwezi jua mambo ya roho kwa sababu anajua unaharibu unga yake. Kwa sababu seti yote ni unga. Karibu kaka. Karibu lakini kwa Uislamu nafasi iko tena free. Kaka wanakuita nani?
Mimi naitwa Kefa.
Kefa, asante. Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Mkristo, kanisa gani?
Mkristo.
Mkristo, hauna kanisa?
Mimi ni Mkristo.
Haya, uliza swali yako ni gani?
Acha wewe utaniambia vile unaitwa.
Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu.
Asante.
Naingia kila msikiti kwa sababu misikiti yote nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Hebu nisomee kitabu ya kwanza Mithali 18:17.
Methali 18.
18:17.
18:17.
Tusikie swali yake.
Haya. 18:17. Haya. Haya, tuingie kwa Methali. Tuko kwa Methali hapa.
Changamsha changamka kidogo.
Nimeshafika.
17.
18:17.
Haya. Ameleta ile story ya usabato. Haya, lete tu. Inasema hivi, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa kona haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Twende. Nauliza swali la kwanza, nauliza maana ya dini ni nini?
Endelee.
Maana ya dini. Maana ya dini Qur'an inatuambiaje? Qur'ani 3:99. Ndio swali yako, kumbe nyepesi hivyo. Alafu nashangaa ule mtu unasema ajiteteaye kwanza. Hakuna mtu alikuwa anajitetea, tulikuwa tunafunzana. Hiyo kwanza ni matamshi ya kiburi uko nayo, na ni makosa kuwa na kiburi, ni proud, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anajitetea, tulikuwa tunafundishana. Swali yako nyepesi kama kunywa maji wakati wa jua kali. Qur'ani 19, Qur'ani 3:99. Sikiza vizuri.
Inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu katika njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Aha. Aha. Eh. Aha. Aha. Eh. Sikiza, Qur'ani inatuambia dini ni njia ya Mwenyezi Mungu, lakini hii dini ndio iwe njia. Hii dini iko na jina yake. 3:19. Sasa hiyo dini ndio iwe njia, lazima iwe na dini njia nini jina yake.
3:10. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Eh. Eh. So hii dini ambayo iko na njia ni Uislamu. 6:26 Qur'ani. Ushahidi umo.
Haya, 6:126.
126 Qur'ani.
Amesema amekuja kuchunguza jirani. Ndio hivyo nimefika mwalimu wangu, nimeshafika kitambo.
6:26 Qur'an. Na
Na hii dini ya Uislamu
sikiza, na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
So dini ya Uislamu ndio tumeambiwa ndio njia ya Mungu. Short and clear.
Hebu nisomee kitabu cha Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6 baba.
4:6, twende. 4:6 Ayubu. I'm on your service. Niko hapa.
4:6 Ayubu.
6:4 Ayubu. 6:4 Ayubu. Inasema hivi.
4:6.
4:6, sorry.
Yeah.
4:6, 4:6 Ayubu. Inasema hivi. Nimeshafika. 4:6. Je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Kwa hiyo ni Kiislamu.
Hii inasema dini yako. Sasa hii dini yako jina yake gani? Kwa sababu dini ambayo tumepata Uislamu. Sasa hii imetajwa katika Ayubu, amesema dini yako.
Angalia
Sasa tulia kidogo, nataka tuelewane.
China inasema China dini ni njia. Ichasema njia yako ni ya Uislamu. Biblia imeeleza hivi.
Sijui kama umeingia shule. Imesema dini. Kila dini iko na jina.
Hebu hiyo fungu.
Tulia kaka, nataka tumalizane na wewe kwa sababu sijaona hoja yoyote.
Fungua hiyo Biblia. Fungua hiyo fungu.
Hii ni wasting of time.
Fungua hiyo. Sio kuwesti.
Kuna watu wanakuja wanasema dini yangu Mkristo. Na nipata sawa? Huyu mtu ana dini yake. Dini yake gani? Mkristo.
Lakini ametueleza ya kwamba China dini ni njia, si ndio?
Sasa hiyo dini iko na njia. Sasa
Hapo tuende pamoja. Si ni China dini ni njia.
kaka, sijui kama ulisoma. Swali nauliza ndogo tu ndio uelewe.
Si ni hivyo Biblia imesema?
Dini ni njia. Hii dini lazima iwe na jina ndio iwe njia. Kwa mfano, Uislamu ni dini na ni njia ya kumwelekeza mja kwa Mungu. Hii dini Ayubu anataja inaitwaje? Ni Ubaniani, ni Ukristo, ni upagani au ni Ubudha au ni Shinto au ni gani?
Nikuulize swali.
Kwanza tupe hii.
China dini linatokana na lugha gani?
Sijajua, labda unijibu.
China dini linatoka na Kiarabu, si ndio?
Oh, so siko kwa Biblia. So Biblia imetoka kwa Kiarabu.
Kisa wacha kupinga. China dini likikuja kwa Kiswahili linakuja njia. Wao kama sinakuja Kiislamu.
Ay, ni kweli kusoma ni kitu rahisi. Ni Biblia ndio imetaja dini. Sasa anasema hao watu wa Biblia walienda kuomba hii jina kwa Waarabu. Unaona, kwa sababu amesema dini ni kutoka kwa Waarabu.
Nimekueleza vizuri, hapana.
Ndio umetueleza.
China dini ni Kiarabu. Lakini ikikuja kwa Kiswahili inakuja njia.
Umesema dini ni nini?
Unaona?
Hebu soma hiyo Ayubu tuone kama ni Kiswahili ama ni Kiarabu.
Soma.
Rudia hiyo Ayubu.
Si ni njia.
Hebu rudia hiyo nini?
Huyu jamaa mwache tu.
Nishamuelewa kitambo.
Maneno anaye. Je, inasema hivi. Narudia tena, wacha nisome polepole ndio asikie. Je, dini yako sio matarajio yako?
Hii ni Kiarabu ama ni Kiswahili?
Ni Kiswahili, ndio maana nimekuuliza inakuja njia.
Oh, so dini ni Kiswahili?
Tuelewane.
Hapa hii ni Kiswahili au Kiarabu?
Endelea. Siamalize, sasa asome nusu amalizie.
Malizia.
Wewe
Na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia yako?
kwa njia yako.
Haijasema dini maana yake njia. Hapana, inasema matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako.
Wewe
Mbona iko wazi kaka, unadanganya watu mchana?
kudanganya, wewe ndio unadanganya watu.
Ama unataka kufungua kanisa?
Mimi sitaki kufungua kanisa. Twende.
Unajua unanifurahisha kwa sababu hii Biblia ni tafsiri ya Kiswahili.
Ngoja.
Imesema dini yako sio matarajio yako. So dini tunaambiwa ni matarajio. Alafu huo uelekevu wa njia zako. Sasa swali yako haswa ni gani? Ndio tusichukue time mingi.
Swali.
Tulete swali yako.
Swali lingine.
Kwani wewe dini gani haswa wewe kwanza kabla hujaongea sana? Kabla hujaenda kwa swali lingine nataka nikuelewe.
Swali lingine.
Kabla uende kwa swali lingine.
Twende.
Kwa huyu kaka lazima awe labda ni Mshinto.
Mimi nikwambia
Kwa sababu wewe dini yako gani haswa?
twende niulize maswali.
Utauliza hiyo ingine. So dini yako gani?
Nikwambia mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Si Muislamu, mimi ni Mkristo.
Aya, wapi kwa Biblia Ukristo dini?
Tuelewane.
Wapi kwa Biblia Ukristo dini? Tumalizane na hiyo. Si wewe umeniambia dini yako Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Aya.
Sijasema ni dini. Na kwa maana dini ni njia.
Oh, so wewe huna dini? Oh, so huna dini?
Nimekuambia dini ni jina, ni njia.
So huna dini?
Mimi ni Mkristo na njia yangu ni hiyo.
Wapi Ukristo ni dini? Si ndio hii Biblia ulitoa wapi Ukristo ni dini?
Twende maswali kwa maswali. Wache kuuliza mambo ya dini yangu ni gani.
Si unaona?
So nani?
Si nimewaambia?
Twende.
Nimewaambia.
Ngoja. Twende maswali.
Nakupa nafasi. Na hakuna shida, nakupa nafasi.
Nataka
Nakupa nafasi. Kitu ya kwanza, ile kitu nafurahianga,
kudanganya watu.
uongo huwa na mwisho.
Twende.
Uongo lazima uwe na mwisho. Leta hiyo swali lingine. So uongo lazima iwe na mwisho. Yaani anasema kwa nini namuuliza hiyo dini ya Ukristo? Niachane nayo.
Nataka uniambie hivi. Yesu ulikuwa unaongea alizaliwa na Mary, ni gani? Ni yule alizaliwa kwa mtende au ni Yesu alizaliwa kwa holi la ng'ombe?
Yesu nimezungumzia, kaka ameniuliza, nimemwambia Yesu alizaliwa na Mariam aliyekuwa bikira. Amezaliwa chini ya mtende kulingana na historia ya Qur'an. Naam.
Kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia labda unipatie mahali alizaliwa kwa holi la ng'ombe, leta.
Labda tuambie.
Haya, piga research. Piga research zako. Ah, karibu kaka.
Risaji.
Karibu brother. Uko sawa? Anafanya research. Amefika. Kama ni msomi angetaja tu tusome. Sasa ndio anafanya research.
Najua hapa sio pahali ya kufanya research. Hapa ni ukuje umejipanga.
Anampeleka polepole anipe Ukristo dini, ameniambia niachane na hiyo hiyo ipatikani. Si nimeachana naye kwa sababu amesema hiyo ni kitu ipatikani.
Chukua swali lingine mwalimu wetu.
Sasa angalia anafika research. Sasa nitakaa dakika hizo zote zinakuwa na muda. Haya, kuja kaka.
Kuna swali?
Kuja wewe huyu huyu. Njoo. Afanye research, mpatie Biblia nyingine hapo afanye research.
Biblia ziko nyingi, wewe fanya research.
Karibu.
Leta hii.
Risaji. Ngoja niwafungie.
Karibu brother. Karibu.
Wacha kuje, wacha chukue hii swali kwanza.
Ampe Biblia nyingine afanye research.
Ah, leta hii.
Akimaliza research ataleta tu.
Pata hii. Chukua hii.
Soma mbili.
Ah, chukua
Mbili ngapi?
Anzia kwanza.
2:1. Kitabu gani?
Teremke. Luka.
Luka 2:1 Luka. Ukipata tu Yesu amezaliwa kwa holi la ng'ombe usimame.
mbili mpaka ngapi?
Soma.
Haya, msomee.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hiyo ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote walikwenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, na kwa kuwa yeye ni wa bari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkwewe ambaye
Mkewe.
amemposa naye ana mimba.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe, akajifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la ng'ombe. Ni hapo.
Ngoja, mbona Biblia iko wazi? Haijasema, tulia.
Alizaliwa kwa mtende. Alizaliwa kwa mtende.
Hajazaliwa kwa hori la ng'ombe. Biblia, tulia.
Alizaliwa, alimlaza wapi?
Tulia kaka, sijui kama umesoma. Na ndio nikasema alipomzaa, mbona Kiswahili iko wazi? Alipomzaa akamvalisha kwanza, hata hajamlaza kwanza, akamvalisha nguo za kitoto, akamlaza. Akamlaza. Sasa ni kama mimi mke wangu ameenda akazaa hospitali, akazalia mahali ingine, akalaza mtoto katika kitanda, hakuzaliwa kwa kitanda. Rudia hiyo verse. Mbona hapa uongo inafikanga mwisho? Tulia, rudia verse.
Haya, narudi tena.
Nataka mniambie hapo ni kwa mtende.
Ngoja.
Rudia, tulia, usiwe na haraka. Mbona uko wazi?
Ikawa katika kukaa huko
Ikawa katika kukaa. Mbona Kiswahili tena iko wazi, tumesoma kwa shule ya chekechea.
siku zake za kuzaa
Siku zake za kuzaa zikatimia, siku za kuzaa.
zikatimia, akamzaa mwanawe,
Sikiza, akamzaa mwanawe. Haijasema amemzaa kwa hori la ng'ombe, amemzaa mwanawe. Malizia.
kifungua mimba, akamtwika nguo za kitoto,
Kifungua mimba, akamvalisha nguo za kitoto.
akamlaza
Sikiza, akamlaza.
katika holi la kulia ng'ombe.
Katika Biblia haijasema amezaliwa wapi, imesema alizaliwa kisha akavalishwa nguo za kitoto alafu akalazwa. Kama una swali karibia. Unanipata vizuri?
Wewe. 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 Ngoja kidogo.
Tulia kabisa, si ndio hiyo
Ngoja kidogo.
Kulazwa pale ni tofauti na kuzaliwa.
Na kuzaliwa. Ah, basi Mkristo amesema kabisa. Karibu sasa. Kabisa, anaona tuna ujinga. Asante. Haya, karibu sasa. Karibu swali yako. Kabisa. Tulia kidogo watu wasipitie hiyo. Sawa eh? Ndio nikaenda nikafungua macho na nataka kufungua watu wengine macho. Wanakuita nani?
Naitwa Tobias,
Tobias. Asante sana. Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Swali yako gani?
Swali langu nina maswali, tuseme sio swali moja, ni swali
Lete moja kwanza, alafu utalete ya pili, alafu ya tatu.
Unaona nikiwa na mimi sijamaliza maswali.
Tulia boss. Yaani una heshima hata na Wakristo wengine? Aha.
tatu, lakini
Huyu alikuwa ukaniambia ninyamaze niulize maswali yangu nimalize.
Naam.
vifungu ni venye nimesahau.
Hakuna shida, hakuna shida. Wewe uta nini?
Sasa tulia.
Naam.
Sasa mimi vifungu msiniulize vifungu,
Aha. Naam. Hakuna shida. Mimi sitakuuliza.
ila maswali ninayo ni hivi: kulikuwa na manabii wangapi na nabii wa mwisho?
Sitakuuliza. Naam. Naam. Ngoja kwanza, hebu rudia swali kwa sababu kaka anaongea ongea kidogo. Najua sitaki kumpiga maandiko, lakini nataka urudie swali yako vizuri kwa sababu hapa tuna lengo, huwa tunakuja hapa.
Yeah.
We don't want any argument.
Yes.
Katika mambo ya Mungu ni bora uende upumzike nyumbani kuliko kuargue, sawa eh?
Yeah, kuelimishana.
So ndio unaona mimi niko sensitive na mambo ya Mungu. Nikiona kuna argument naondoka, sawa eh? Nataka ili watu wapate point, sawa eh? Haya, uliza swali yako, wala sitakuuliza fungu.
Yeah.
Wewe ukiuliza nitakujibu, na nikikujibu lazima uangalie, kwa sababu Mungu amekupa akili, hajakuumba kama hayawani. Ni kweli eh? Haya, swali yako ya kwanza.
Swali langu la kwanza, kulikuwa na manabii wangapi na nabii wa mwisho kuja duniani alikuwa nani?
Naam. Aha. Asante sana. Manabii walikuwa wengi sana. Idadi ya manabii ilikuwa, Hassan unaweza nikumbusha, 124,000.
124,000.
Walikuwa wengi sana manabii. Lakini Qur'ani inasema kuna wale ambao tumetajiwa. Katika ndani ya Qur'ani tumetajiwa manabii 25. 25 manabii, sawa eh? Ndio wametajwa katika Qur'an. So manabii walikuwa wengi sana. Wengi, kuna wale wengine hawajatajwa ndani ya Qur'an. 40:78 Qur'an. Sikiza habari. Kuna manabii hawajatajwa na kuna manabii ambao wametajwa. Mungu anataja manabii fulani kwa sababu ya kujifunza kutokana na kisa yao. Sikiza habari kwanza. Alafu nikupe nabii wa mwisho nani?
Korani 40:70.
40:78.
Korani 40:70.
78. Tumpe vitu azione vizuri na macho yake. Alafu tumpe mtume wa mwisho nani? Tumalize.
Inasema hivi.
Aha.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Aha. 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 Aha.
Na kwa
Sikiza, kuna manabii wametumwa na Mungu, wamepatianwa majina yao na wengine hawakupeanwa. Lakini wale tumepewa ni 25 wako ndani ya Qur'an. Wametajwa Adam, Idris, Nuh, nani, wametajwa wote, tumetajwa mpaka mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nabii wa mwisho nani? Mtume wa mwisho 33:40 Qur'an. 40 Qur'an.
33:40 Quran nasema hivi, inasema hivi, haya niko hapo. Inasema hivi, inasema Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Basi ndio huyo anaitwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mnabii wa mwisho wa mitume.
Sasa hapa hivi venye tunakanganya sisi kama Wakristo na Waislamu, kati ya Mtume Isa bin Maria na Mtume Muhammad. Sasa hapa nani ndiye nani?
Kivipi?
Kwanza wote ni mitume wa Mungu.
Yes.
Wote wametumwa na Mungu, wametoa authority kutoka kwa Mungu mmoja, lakini kutumwa kwao ndio tofauti. Kwa mfano unaweza pata kuna waziri wa mambo ya ndani na kuna waziri wa mambo ya nje, lakini wote wanatoa oda kwa rais. So huyu waziri wa mambo ya ndani hawezi kwenda huko nje kwa sababu hajapewa amri. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote, lakini Yesu Isa ibn Maryam katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. So yeye amepewa limitation na Mwenyezi Mungu. Kwa kupenda kwake Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. 61:6 Qur'an. Kwa sababu Mungu huwezi kumwamulia, ni kama wewe haukuambia Mungu uzaliwe Kenya. Kama Mungu angekuuliza labda wewe ungesema uzaliwe sehemu nyingine. Labda mimi naona vyenye ungesema labda London huko. Wewe tu unakula sijui wanaita dola ama wanahitaji huko London. Hata sio dola sijui wanahitaji. Kama ungeulizwa unaona? Na mimi labda kama ningeulizwa ningesema nizaliwe kule Maka, niwe na visima vyangu viwili vya mafuta pale. Nachimba tu mafuta polepole na raha zangu. Lakini wewe hukuuliza Mungu hiyo rai. Ni Mungu alikuleta ukazaliwa Kenya na ukazaliwa kwa babako na mamako. Wewe hukuandika application ama uliandika?
Hapana.
Na ukazaliwa kwa ile kabila uliozaliwa. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. So Mungu anafanya anavyotaka. Na wewe ulizaliwa ukiwa kijana, yani mwanaume. Sawa, haukuzaliwa ukiwa mwanamke. Wewe uliandika barua uzaliwa ukiwa mwanamke, mwanaume.
Hapana.
Ni Mungu kutaka kwake. Unaona? So Mungu ndo anataka na akakuweka kwa ile kabila amekuweka. Labda umewekwa katika Walunje ama umewekwa katika, na mimi nikawekwa katika Wasapere. Unaona? Hiyo ni mapenzi ya Mungu, sio mimi. Mungu kaandika wewe utazaliwa hapa, utakufia hapa, utazikwa na huyu na huyu. Mungu anajua kona faili yake kwa kutaka kwake. Sasa sikiza habari.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Mariam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Naam. Aha. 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 Kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli. So Yesu anawaambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Maana yake katumwa kwa wana wa Israeli. So Mungu ndiye alipanga hivyo, sio mimi na wewe, hapana, ni Mungu. Na ndio unaona Yesu kaja kawafikishia wana wa Israeli ujumbe. Kuna wale walikubali na kuna wale walikataa, kwa sababu ndio desturi ya manabii. Wakifikisha kuna wale wanakubali na kuna wale wanakataa. Lakini Muhammad alipokuja, Mungu akamwambia hapana, wewe haujatumwa kwa Waarabu peke yako. 25:51 Qur'an. Muhammad akaambiwa sikiza, utume wako ni tofauti sana. 25:51 Qur'an. So Mungu anafanya anavyotaka.
25:51. 25.
Sasa habari, lakini hawa wote mitume wa Mungu, sawa, lazima wafuate. Tulia.
Inaendelea.
Tulia kaka, pea watu wengine heshima, hao ni Wakristo wenzako bana. Mbona unaona kama hawataki kuelewa bana? Sikiza habari.
Na kama tungetaka
Na kama tungetaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumekuleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Unasikia Mtume Muhammad anaambiwa tumekuleta wewe Mtume Muhammad kwa ajili ya watu wote. Lakini Yesu alipofika yeye mwenyewe, Mungu anamwambiaje Yesu? Alafu yeye Yesu mwenyewe anasemaje kwa kinywa chake alipofika sasa? Mungu anasemaje? 23:13 Matendo ya Mitume. 13:23 Matendo ya Mitume. Ahadi ya Mungu. Alafu usikie Yesu alipofika aliwaambia kabisa, mimi nimetumwa kwa ajili yenu. Sasa wewe huwezi kuja ukapindua mpango ya Mungu. Hapana, mpango wa Mungu ni ule ule. Ni kama vyenye Mungu amepanga wanaume wanaoa wanawake. Lakini unaona kuna ibilisi ameleta wanaume waoe wanaume wenzao, lakini hauwezi kubadilisha ule mpango kwa sababu wanaume hata wakioana wanaume kwa wanaume hawawezi wakazaa, kwa sababu Mungu hajaweka hiyo utaratibu. Bada vizuri. So kuna utaratibu ambao Mungu aliweka. Sikiza habari.
Inasema 23 inasema katika uzao wake mtu huyo
Aha. Katika uzao wake mtu huyu ambaye ni Daudi anazungumziwa, kwa sababu Yesu ukiangalia katika lineage wake wanasema ametokana na ule mke wa Huria, lakini sio hivyo sisi tunavielewa. Malizia.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Muonyeshe aone ni Israeli ndio Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Mwokozi, mwokozi.
Huyo mwokozi aliletwa kwa Israeli.
Yaani Yesu kama alivyoahidi.
Hey. So ilikuwa ni ahadi wa Israeli wanaletewa, sio watu wote. Wakati Yesu alifika anasemaje? 15:25 Matendo ya Mathayo 15:24 Mathayo.
15.
Alipokuja Yesu mwenyewe anasemaje kwa kinywa chake? Alikubali?
Haya, Mathayo 15 24
Sikiza habari hizo. Dada nakukaribisha pia. Sahi.
inasema hivi. Akajibu akasema,
Yesu akajibu akawaambia, mimi Yesu sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema I have not sent, sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sasa
Sisi ni wa Kenya bana, hatuingii kwa Waisraeli. Naam, lete ya mwisho. Alafu nisikie maswali ya dada.
swali la mwisho.
Naam.
Swali la mwisho ni kwa nini ukiingia kwa Uislamu lazima ujue Kiarabu?
Naam. Naam. Asante sana.
Ila alafu hapa ambapo sisi sio Waarabu, ukiwa pale hapa hivi Yesu naye ama tuseme hiyo Isa, yeye anasema wana wa Israeli, na sisi tukisema sisi pia ni wana wa Israeli bado mnatukataza.
Kabisa. Naam. Asante sana. Swali zako hizo ni mbili. Wacha nimalizane nayo. Kwa nini ukiingia katika Uislamu lazima ujue Kiarabu? Ni kwa sababu ukitaka kujua mtu na historia ya mtu huwezi kuisoma kwa tafsiri, inafaa uisome kwa lugha ya kwake. Ukitaka kujua historia vizuri ya Kenyatta huwezi kusoma kwa tafsiri, inafaa ujue Kikuyu ndio ujue historia yake vizuri. Unasoma from original author, ndio unakuwa unajua Kiarabu ili usome Qur'ani, kwa sababu Qur'ani haikuteremka kwa Kizungu, iliteremka kwa lugha ya Kiarabu. Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Ili uifahamu vizuri, huwezi kuifahamu kupitia tafsiri peke yake, lazima ujue Kiarabu. Kwa sababu kwa nini tafsiri inakosea? Kwa nini inakosea? Central Bank of Kenya, nataka unitafsirie hii ndio ujue tafsiri inapoteza mambo mengi sana. Central Bank of Kenya kwa Kiswahili unasemaje? Nataka nikuonyeshe tafsiri inapoteza maana ya kitu. Inafaa iwe banki ya katikati ya Kenya, lakini haitafsiriwi hivyo. Unanipata vizuri? Kwa sababu nini? Lugha ukitoa kwa original ulete kwa tafsiri, kuna lugha zinapotea katikati. Unanipata vizuri eh? Alafu ndio Mungu anasema katika 14:4 kwanza, alafu nikuje kwa nini?
14 14 4.
Sikiza vizuri. Ndio tunasoma Kiarabu ili ujue vizuri, usije ukahengeshwa. Vizuri. Kwanza mtu lazima ujue Waislamu wote si Waarabu. Sawa, Waislamu wanajifunza Kiarabu na Kiarabu iko kwa Qur'ani, sio Kiarabu wanaozungumza Waarabu. Waarabu mwenyewe akisilimu anaenda kusoma Kiarabu ili ajue Qur'ani. Qur'ani ilikuja na Kiarabu tofauti na ile Waarabu wanazungumza. Kwa sababu ingekuja na ile Waarabu wanazungumza, wangesema hii ni yetu, imetungwa kwetu. Mwarabu anaenda class ninavyoenda mimi class. Anasoma alif ba ta tha Mwarabu. Vyenye mimi naenda nasoma alif ba ta tha. Na mimi naweza enda nikampita nikamzidi. Kwa sababu Mungu ameleta ili wanadamu wote wajue. Alafu hii lugha moja Mungu alikuwa ameizungumzia na watu wataitwa Mungu atakuwa anaitwa katika hiyo lugha. 3:9 kitabu cha Sefania kwanza. Haraka haraka 3:9. Naam. Dakika 5 tu dada, karibia. Dakika 5 tu ya dada. Tulia nimalize hiyo swali yako. 3:9 maswali imekuja sasa ndio imekuwa mingi.
Zefania.
3:9. 3:9 Sefania.
Zefania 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 3:9.
3:9. 3:9.
Ngoja mwalimu wangu. Zefania, Habakuku.
Maana mna maswali mazuri sana. Na wewe ukitaka kujua maswala ya Yesu, enda usome lugha ya Kiaramaic ndio umujue vizuri, katamka hii neno hivi ama mtafsiri kakosea. Kwa sababu unaweza tafsiri ukakosea. Unaambiwa ambora mbwe na wewe ukatafsiri mambo ingine tofauti. Lazima uende kwa wazee Waluya waulize hii tafsiri ni ya kweli.
Sasa kama hujui Kiluya utajuaje tafsiri imekosewa? So lazima ujue ile lugha. Sikiza habari 3:9 Sefania. Chap chap.
3:9 Sefania inasema hivi: maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Naam. Aha. Aha. Sikiza, Mungu anasema nitawarudishia mataifa, sio taifa, mataifa lugha iliyo safi. Hiyo ni lugha moja. Malizia.
wapate kuliitia jina la Bwana.
Hey. Sikiza tena, hiyo lugha safi ndio watakuwa wanaitia jina la Mungu. Ndio unaona ukienda kwa Wakikuyu wanasema Allahu Akbar, ukienda kwa Waluya wanasema Allahu Akbar, ukienda kwa Wakisii Allahu Akbar. Wanatumia lugha moja. Sasa wewe tukienda na wewe saa hii tutoke hapa tuende China, mimi nione msikiti China, nitasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Naingia, ni Mchina ndio anaongoza ibada, mimi niko nyuma yake akisema Allahu Akbar, najua hapa anamaanisha turukua ama tufanye nini. Lakini wewe tuende tu hapa, wewe kama ni Mluya tuende hapa kwa Wasapere Sande, wanaongoza na Kisapere, wewe hakuna kitu utashika. Aterere gayeugireo nao, wewe hakuna kitu utashika. So ibada inafaa watu wote waabudu, sio ya watu kabila fulani individual. That's why tunatumia lugha moja ili mtu yeyote asiachwe nje. Sawa? Tulia kidogo. Karibu dada. Au sijauliza swali, tulia. Karibu dada. Karibu dada. Hauwezi kwenda kwa ibada alafu ati pastor ni wawili wana translate. Utaabudu lini?
Alafu mwalimu, mimi nilikuwa nataka ule
Nitakuja huko, acha nimalize na huyu. Nitakuja huko dada, wanakuita nani?
sawa,
Naitwa Masi.
Masi, tuko na dakika 3. Tunaenda kuswali. Masi, wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Na kuna swali moja yako nimebakisha. Alikuwa ameuliza sijui
kesho itabidi, kesho
tanini kesho. Muje kesho mapema.
Naulizaje?
Naam.
Yesu mnajaribu kutuambia alikuwa ametuma kwa Waisraeli?
Yesu. Sio kujaribu. Biblia mzima inasema Yesu katumwa kwa wana wa Israeli.
Okay.
Naam.
Hebu jaribu mtufungulie John 3:16.
Yohana 3:16.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo alitumwa kwa ajili ya the world.
Inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele.
Aliupenda ulimwengu.
Naam. Sasa Yesu katika maisha yake kuna mahali alisema nimetumwa kwa ajili yenu nyote.
Alitumwa.
Sasa hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Biblia imetuambia.
Hivi hakuna shida. Nataka tu nimalizane na hii. Hivi Yesu anaweza kuwa muongo kwa maneno yake?
Ebu alitumwa na babake.
Nataka tuelewane na wewe ndio nimalize. Kabla ya babake ndio nataka ya maneno yake ni ya uongo.
Maneno gani ya uongo?
Ya Yesu inaweza kuwa ya uongo?
Kwa hivyo unajaribu kutuambia Mungu ni mwongo.
Sisemi ni muongo, ndio nauliza hivi. Mungu amesema alitoa ahadi kwa Waisraeli, sawa eh? Atawaletea mwokozi. Hii imezungumzia mtoto. Yesu alipokuja, sikia anaambia wanafunzi wake aje.
Kwa hivyo unajaribu kutuconvince, kutuambia sasa hii maandiko ingine ni wrong, sasa tufuate hii ingine. Na Biblia ni moja.
Hakuna yenye nimekuambia ni wrong ufuate hii. Wewe ndio umekuja ukiwa na defense peke yake. Kwa mfano, ngoja, ndio nataka ujue mo.
I needed to know more. Sasa
Hivi katika ufalme wa Yesu, sawa eh? Katika ufalme wa Yesu utakuwa na viti ngapi?
katika ufalme wa
Siku ya mwisho utakuwa na viti ngapi? Yesu alisema itakuwa na viti ngapi? Na kabila ngapi wanaenda kwa Yesu?
si ni mwenye atakubali tu, mwenye
19:27 Yesu amejibu, ndio hii 19:27. Sikiza Yesu anasema viti ni ngapi? Na kabila imewekwa Mluya na Mkikuyu sijaona. Hebu angalia, angalia na macho yako, sio mimi.
sijasema iko.
Yesu ndiye anasema 19:27. Chapcha baba. Muonyeshe.
19:27.
Angalia dada sasa.
19:27.
Naam.
Ndipo Petro
Ndipo Petro, huyu ni Petro, anamuuliza Yesu live live.
akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Petro anamuuliza wewe Yesu, tumewacha vitu yote tukakufuata wewe Yesu, tutapata nini basi? Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika viti 12 katika utukufu wake,
Rudia vizuri katika utukufu wake huyu mwana wa Adamu.
nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 ya wana wa Israeli.
Mkifanyaje? Yesu anasema katika nini yake, Usicheke dada, ni mambo serious haya. Yesu anasema mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila za wapi?
Si ni mitume hao 10 na
Mitume wanaambiwa watahukumu kabila za nani? Za Israeli. Yerusalemu mpya itakapokuja, tunasema tunasubiri Yerusalemu mpya. Hii Yerusalemu ikija iko na mlango ya mimi Mkikuyu kuingia. Ufunuo wa Yohana 19. Seremka, sikiza. Iko na milango ngapi hii Yerusalemu?
21, 21, 12.
Usiende nyuma, tulia, tulia dada, nimalizane nawe.
nataka in fact.
Oh, ndio hivyo basi. Basi unamfuata for your own risk kwa sababu hakutambui. Yesu hakutambui kwa sababu vitabu ndio vinasema yeye katumwa kwa wana wa Israeli.
Nani amesema? Kesho nakuja na yangu, tupatane hapa.
Ah, mwalimu.
Oh, kesho.
Kesho nakuja na Biblia yangu.
Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kesho eh?
Kabla
Yaani mtaleta
Aya, so nisisome?
tujaenda mwalimu.
Nitawaletea yangu.
Aya, sawa, aya, sawa.
Haya mwalimu, kabla tujaenda, unajua ngoja kidogo.
Muda nawe.
Mwalimu, kabla tujaenda, unajua huyu amepiga kelele sana.
Mwache, mwache.
Nimwache.
Huyu ni sawa, mjua, mwache, mwache.
Nimwache. Nilikuwa nataka kumpa andiko.
Usimpe andiko. Unajua? Sawa.